Na mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na Nathanael Bampele. Kama ilivyo ada, wakati mwingine tena tumekuwa tukikusogezea waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia Mungu akitupa neema tutakuletea walioko nje ya Tanzania. Na leo tuko na dada Rehema Lupilya. Mimi kwa kweli nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe, karibu sana.
Asante.
Unajua nini ambacho nakikumbuka na kukutana na wewe, kipindi changu cha kwanza kabisa ambacho nilikuwa nafanya katika studio zetu nilifanya na wewe. Kwa hiyo nimefurahi pia kwa uwepo wako.
Yeah. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Asante.
Ndiyo.
Nimefurahi pia kuwa hapa.
Amina. Za mihangaiko ya hapa na pale na kazi zako kwa ujumla.
Njema. Namshukuru Mungu, anatutia nguvu, anatuwezesha na kila kitu kinaenda vizuri.
Okay, mimi wakati nafanya na interview na wewe mwaka jana ulikuwa una kazi ambayo ilikuwa ni wewe.
Yes. Yeah, ni wewe.
Lakini sasa hivi umekuja na kazi nyingine ambayo inaitwa ni Umwema.
Yeah, umwema.
Ni kuna hatua gani kutoka katika pale ambapo ulipokuwa hadi hapo ulipofika?
Hatua naiona kwa sababu pale ulikuwa ni mwanzo. Kama unavyojua kwamba mwanzo siku zote unakuwaga na changamoto zake, ya unakuwaga sio rahisi. Lakini kwa project ya pili ambayo nimeifanya, nimemwona Mungu kwa namna moja au nyingine, na pia nimeona kwamba nimepiga hatua fulani kwenye huduma. Yeah.
Na wakati umeongea mara kwanza ulikuwa una mpango wa kufanya album pia. Sijajua huu mpango bado upo ama ulishakufa?
Mpango hujafa.
Haujafa.
Unajua kazi ya Mungu, na unajua kabisa kama ukijua umeitwa kwa kusudi la kufanya nini, yani inabidi uishi kwa namna hivyo, yani namna ambavyo unajua unampendeza Mungu.
Yeah. Yes.
Hiyo issue ya album ya ni kweli niliongelea, na mwaka huu kabla haujaisha nitakuwa tayari, na muamini Mungu nitakuwa tayari nime release album yangu ya kwanza kabisa.
Okay. Mimi kabla sijaongelea wimbo wa Umwema, nataka nifahamu. Mimi nimekufahamu ulikuwa na ile nyimbo ya Ni Wewe, hadi sasa hivi umekuja na hii Umwema.
Yeah.
Kuna nyimbo zozote ambazo uko nazo, whether ni audio, kwa sababu hii ni video Umwema. Ilianzia audio. Yamkini kuna nyimbo zingine ambazo uko nazo ni audio bado hujafanyia video.
Kwenye nyimbo nyingine, nyimbo ninazo, lakini nyingi zipo tayari, lakini sijazi record ya kwenye mfumo wa yani kwa sauti, sijazi record, lakini nitafanya hivyo kwa sababu tulikuwa na mimi pamoja na management tulikuwa na plan ya kumaliza project ya video.
Okay.
Baada ya kumaliza project ya video tunajiandaa kwa ajili ya album. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi cha maandalizi kwa ajili ya hiyo album ambayo nategemea kuiachia kabla mwaka huu kuisha.
Okay. Nimependa hapo umegusa kitu kimoja kwamba sasa hivi una management, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi una management, na kabla sijafika kufahamu kuhusiana na issue ya management yako, kuna faida gani ambayo unaifikiri ukiwa na management kama mwimbaji unaipata, na kuna changamoto gani pia?
Kwa faida, unajua mwimbaji muda mwingine anakuwa na vitu vingi sana ambavyo anatakiwa avi accomplish. Mfano, kuandika nyimbo, kuna of course kuna wengine ambao wanaandikiwa, lakini kuna baadhi ambao wanaandika wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ule muda wa kuandika sio unaanza tu unashika daftari unaanza kuandika. Unahitaji, kwa Kiingereza wanasema intercession. Yani unahitaji ukaribu fulani na Roho Mtakatifu, uongee naye kwamba ujumbe gani anataka ufikishe kwa watu. Yani sio tu unaandika just kwa ajili ya kuandika tu. Kwa hiyo muda huo wa maandalizi pia ya kiroho, mwimbaji anahitaji muda huo wa maandalizi. Baada ya hapo, mtafute producer, afanye naye kazi, waingize sauti, wafanye nini, pia kufanya video, ni vitu vingi sana. Kwa hiyo akiwa na management itamsaidia kurahisisha hiyo kazi, kwa sababu wao watakuwa vitu vingine wanakuwa wanasimamia wao, au hata kumkumbusha ya mwimbaji kwamba sasa hivi unatakiwa kufanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Unajua umoja ni nguvu. Kwa hiyo ukiwa mwenyewe kama mwenyewe ndio vitu vinaweza vikaenda, lakini kwa nguvu za kibinadamu, yani muda mwingine unahitaji msaada wa wengine, yani wengine wanakuwa pale kukusupport na kukumbusha pia kitu gani unatakiwa ukifanye. So nafikiri kuna faida kubwa sana kwa mwimbaji kuwa na manager.
Okay. Na wewe ni nani sasa? Management yako ni nani hasa ambaye ni anakumanage ama ni kampuni gani, ni watu gani ambao wanakumanage?
Mimi management sio kampuni ambayo inanimanage, ni watu binafsi ambao nafikiri neno zuri la kuwa define ama kuwaelezea ni kwamba vijana ambao wako smart.
Yes.
Ya, kwangu mimi ni kwamba wako smart kwa sababu hata kwenye kuwaza, hata kwenye ushauri, yani wako na maarifa fulani na ujuzi wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo sio kwamba ni kampuni au ni no, it's just vijana wenyewe ambao wana ujuzi na wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Yeah, kwa hiyo unakuta mwingine katika kipindi cha kama mtu unakuta hana management, of course wengi wanakuwa wanaangalia labda kampuni au yani vitu vikubwa vikubwa, lakini nilichokuja kujua mimi ni kwamba mtu anaweza akawa kawaida sana lakini ana maarifa au ana potential wa kufanya kitu fulani. Unajua, anaweza akakupa idea fulani afu ukaifanyia kazi ikawa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu kama hao unakuta wametuzunguka, lakini unaweza ukawa hujui.
Yeah.
Lakini ukiamua kumpa mtu nafasi ya kukushauri ama kukueleza kitu fulani, unaweza kufikiri kwamba baadaye unaweza kujua kwamba huyu mtu ana kitu fulani. So mtu huyu nitamuhitaji kwa ajili ya kazi zangu na kwenye huduma yangu nitamuhitaji kwa sababu najua ana kitu na kile kitu alichokuwa nacho najua kitanipeleka somewhere. Kwa hiyo sio kwamba ni kampuni au ni nini, ni kwamba ni vijana tu wa kawaida sana lakini wana
Ndio kina nani? Enyi vijana ni kina nani?
siku akinipa kibali ya kuwatambulisha in public nitafanya hivyo, lakini hawapendi sana kuwa yani kuongelewa kwenye medias ama nini.
Cha kuwa
Waga wanapenda kufanya vitu kwenye low profile, yani in low profile, yani kama hivyo.
Okay. Na yeah, nimeona umekuwa ukifanya nyimbo ambazo unafanya wewe peke yako. Umefanya nyimbo ya kwanza, umefanya na ya pili. Katika hii albamu ambayo unasema kwamba kuna uwezekano ikatoka ndani ya mwaka huu, ni nani ambaye tunamtarajia tukamsikia katika albamu ya leo?
Kwenye hii album ya kwanza kiukweli sijawaza kumshirikisha mtu yoyote. Kwa sababu yani labda Roho Mtakatifu akisema na mimi zaidi nitafanya hivyo, lakini kwa sasa ni nyimbo ambazo yani naona nianze kuziimba kwanza, lakini kwa album ya pili na huko mbele na nina mawazo pia ya kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu kila mtu ana kitu chake ambacho ni tofauti na mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba tukiungana pamoja kufanya kazi ya Mungu, nafikiri tutajenga kitu kizuri kwenye ufalme.
Yes. Good. Umefanya sasa hivi kazi ya Umwema. Nataka tuyazungumzie sasa wimbo Umwema na tuangalie mapokezi ya Ni Wewe na Umwema. Je, unaona kuna hatua umepiga na watu walivyoipokea Umwema ni tofauti na walivyopokea Ni Wewe?
Yeah, kubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na watu wameona mabadiliko fulani kutoka kwenye ile project ya kwanza na project ya sasa hivi.
Yeah.
Yes, wameona mabadiliko na pia wameona nimepiga hatua fulani hivi kwenye video hata yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, comments za watu zinazopokea ni kwamba wameona hatua fulani, yani kwamba nime step kwenye level fulani hivi. Kwa hiyo nampa Mungu utukufu.
Amina ise. Mungu akubariki sana. Kiukweli video iko vizuri na Mungu akubariki. Na umefanya na nani? Kwanza nianzie audio. Audio umefanya wapi?
Audio nimefanya na OG Keys, anafahamika kama OG Keys, anaitwa Godwin Emmanuel.
Yeah, okay.
Ndio nimefanya naye audio, and video nimefanya na director Eddie.
Eddie.
Yeah.
Sio umetisha. Okay. Na sasa kwa sababu sasa hivi uko na management, it means mambo madogo madogo. Maana mara ya kwanza ulikuwaga unasema unajisupport mwenyewe kwa mambo madogo madogo nini yanarekebishwa. Kafurahi. Mambo kama haya yani kwamba video nini hakupi tabu sasa hivi. Au wadau ambao wanaweza kama wamekubali kile ambacho unakifanya waangalie namna ya kuweka nguvu zao pia kusupport. Kuna changamoto bado kwenye hilo eneo. Bwana alisha solve.
Asante.
Kwenye hiyo eneo namshukuru Mungu kwa kweli. Milango inafunguka kila itwapo leo. Yeah, silalamiki, namshukuru Mungu.
Aha, silalamiki wala sikufuru kwamba kile unachokipata umeridhika nacho.
Yeah. Yeah, praise God.
Okay, Mungu akubariki sana. Lakini nataka nijue sasa, toka pale hatua ambayo umepiga hadi hapo ulipofikia, uhusiano wako na waimbaji wa gospel ambao wako wanafanya muziki wa Injili, especially hao ambao tayari washafika mahali fulani. Kuna mtu ambaye ukimtazama unasema sure, huyu ni mtu ambaye hata nikitoa kazi namtafuta au ananitafuta akanipa mawazo ABCD.
Yeah, kwenye watu baadhi, sio wengi, ni baadhi ya watu, yeah, ambao naweza nikafanya hivyo nikitoa kazi na nini, yeah, naweza nikafanya hivyo.
Ni nani wewe mwimbaji ambaye uko naye karibu?
Ambaye nipo naye karibu,
Au uko
uongelea mwimbaji wa level gani yani?
mwimbaji ambao tayari sasa hivi wako level fulani ambao tunajua kabisa kwamba ukimsikia huyu hivyo, yani ushakuwa na ukaribu nao ama unashare nao baadhi ya vitu yoyote. Wewe anaweza nikasema labda nikurahisishie kwamba Rehema Angel Benard unawasiliana naye ama mnashare vitu, au Angel Paul Clement unawasiliana naye nani, au yamkini pia unaweza ukawa upendelee waimbaji wa aina hiyo, labda unapenda kuna waimbaji kina Boni Mwaitege, kina Rose Muhando, kina hivyo.
Yeah, wapo baadhi. Okay, kwa hao wakubwa wakubwa, yani kama unavyoclassify ile wakubwa, Madam Flora.
Yeah. Madam Flora.
Yeah, Madam Flora ni mtu, yani ni mtu ambaye yani hata kabla ya watu kufahamu kwamba kuna Rehema Lupilya, yeye alikuwa anafahamu na potential ambayo ilikuwa ndani, na ni mtu mmoja ambaye aliyeniambia nifanye, yani ambaye of course nilikuwa najua kusudi langu kumwimbia Mungu, kumtumikia Mungu na huduma ambayo nilikuwa nayo, lakini sikuwaza kwamba ni wakati wa kuanza. Of course Roho wa Mungu alikuwa anaongea na mimi kwamba nianze kufanya hivyo, nianze kufanya hivyo mara kwa mara. Na kati ya watu ambao nafikiri labda Mungu aliwatumia, yes, kuniambia kwamba nenda studio, anza kurekodi nyimbo, fanya hivi, ni yeye. Kwa hiyo ni mtu wa karibu, kusema kwangu ni mtu wa karibu. Yeah, ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye anani-inspire, yeah, anani-inspire na mtu ambaye anani-guide pia.
Yeah.
Yes.
Okay. Kuna jambo ambalo lolote ushawahi kutana nalo wakati unafanya kazi zako lika kudisappoint
Yeah, yapo.
kutoka kwa shabiki, kutoka kwa nani, yani mimi nimefanya kitu kizuri alafu mtu anamwambia yani Rehema hapo unazingua.
Yeah, ishatokea. Ishatokea. Kwenye maisha lazima ukutane na vitu kama hivyo.
Na una watu wa hivyo hapo.
Yes, lazima.
Una act vipi sasa wakati jambo kama hilo linatokea?
Yani kwanza unasamehe. Yani unajua ukijifunza kusamehe, yani inakuwa rahisi sana. Yani ile kukaa na yani mtu ameniuzi sijui nini, yani vyote vile vinaondoka. Yani ukijifunza kwamba okay, ngoja nimsamehe, then basi unajikuta unasahau afu unasonga mbele. Of course hakuna mwanadamu ambaye anaongelea kwa mazuri kila mara, na hata ufanye jambo gani lazima watu watafute yani kasoro fulani yani, you know, mfano mtu anaweza akaangalia video akatafuta kasoro yake na akaipata na akasema hapa wangefanya hivi lakini hawajafanya.
Yeah. Yeah.
So yeah, vitu kama hivyo vipo, na namna nzuri ya kudeal navyo kwangu mimi nilichojifunza ni kusamehe kwanza, na of course vitu vingine vinaweza vikawa vya kweli kwamba inahitaji urekebishe kiswala fulani na nini, then unajitahidi kuimprove. Lakini kuna vitu vingine ni mtu tu anaongea from nowhere ili akurudishe nyuma. Kwa hiyo unasamehe, unasahau, unasonga mbele. Ukikaa ukiendelea kukumbuka, yani unajikuta unabaki kwenye sehemu ile ile kila siku.
Yeah. Okay. Mimi niko na swali ambalo natamani nisikie kutoka kwa kila mwimbaji kulingana na mtazamo wake. Ukaingia bar ama klabu au disco ukakuta muziki wa gospel unapigwa na watu wamebambiana, yani wanacheza, wewe unajisikiaje ukikuta kitu kama hiko?
Okay. Sikia vibaya. Vibaya sana kwa sababu Nyimbo ya gospel dhumuni lake ni kumheshimisha Mungu.
Yes.
Sio, yani, of course kuna nyimbo ambayo ukisikia una dance na nini, lakini mostly ni kumpa Mungu utukufu, na ndo kusudi la kuimba gospel music, au kuwapa watu ule awareness kwamba jamani, Mungu anafanya hichi, unabidi yani njia gani ni sahihi ambayo unatakiwa kuishi kuiendea, ni kuwapa watu awareness.
Yeah.
Sasa ukiingia sehemu kama hiyo ukakuta watu wanafanya vitu kama hivyo, haipendezi.
Haipendezi.
Yeah, haipendezi.
Jamani, haipendezi. Sawa eh? Okay, kwa kumalizia kabisa, mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na mimi mtangazaji wako Nathanael Bampele, niko na dada yetu Rehema Lupilya akiwa na kazi yake nzuri kabisa ambayo ameitambulisha muda si mrefu na iko tayari YouTube na ambayo inaitwa Umwema, na tumepata muda wa kushare mambo kadha wa kadha, lakini napenda nitamani kusikia tena jambo la mwisho kutoka kwako, especially kwa mashabiki zako ambao wanakutazama, wategemee nini baada ya Umwema, na wewe una interview gani katika kazi zako, yani toka kazi hadi kazi, au ukijisikia tu unaachia?
Okay, kwa mashabiki na marafiki na ndugu, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tegemee mambo mengi sana ambayo ninaangalia kuyafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tuzidi kuwa karibu kwenye social medias, tuzidi kuwa karibu. Hata namba yangu pia, namba yangu ya simu inaweza ikapatikana Instagram, unaweza ukaipata kwenye profile.
Hapo hapo kwanza kwenye namba. Hivi namba wewe unavotoa pale, namba ilivyokuwa pale, hakuna jamaa anakusumbua sumbua anaanzisha tu habari zingine.
Wapo, yani wanaosumbua wapo.
Kwa hiyo umejiandaa kuhimili hiyo
Yeah, wapo. Of course kila mtu najua ana kusudi lake akichukua namba. Kuna wengine ambao wanakutafuta kwa nia njema.
Njema, yeah.
Ya, kwa nia njema anaweza akakualika sehemu fulani kufanya huduma na nini, lakini kwa mwingine ndio hivyo anachukua namba basi tu, yani mwingine anataka tu ile akusalimie tu kila siku, yani dada, Bwana Yesu asifiwe, dada habari yako, yani hivyo tu.
Haba
Kwa hiyo yeah, na kuna wengine pia wasumbufu zaidi ambao wanakuwa na interest.
Anavuka mipaka ile ya kipendo.
Yeah, interest.
Usio unavuka.
Yeah.
Usio unavuka.
So hiyo namba ambayo iko in public ni kwa ajili ya ushauri, ya kama unaona kama kuna kitu yani hapa dada kuna kitu angekifanya ingekuwa kizuri zaidi, unaweza tukawasiliana, chukua namba tunawasiliana, ama kama we mwenyewe unahitaji msaada wa kiroho ama nini, just tushirikishane, kwa sababu tunaishi kama ndugu.
Wewe. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata ukiwa na kitu unahitaji msaada, unahitaji ushauri, usisite kunitafuta, tutawasiliana. Na pia ukiwa yani tukiwa in contact pia unaweza ukafahamu habari nyingi sana kuhusu mimi na kuhusu huduma yangu na kuhusu kazi ambazo ninatarajia kufanya na zile ambazo nimezifanya. Kwa hiyo zaidi tuwe karibu. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube unaweza ukasubscribe ili uwe wa kwanza siku ambayo unaweza kuupload kazi zangu ama information yote, utakuwa wa kwanza kufahamu na kujua. Instagram Rehema Lupilya official username. Facebook Rehema Lupilya page, utapata Facebook page. Alafu kuna Twitter Rehema Lupilya. Yeah.
Okay. Na mimi kwa kumalizia malizia, tumeona hapa siku za karibuni waimbaji wengi wamefanya matukio, unajua kufanya matukio ya baraka. Mtu kama Ambwene Mwasongwe tumeona kavuta jiko, mtu kama Walter Chilambo kavuta jiko, lakini vipi? Tunategemea nayo matukio hivi karibuni na yenyewe kabla ya tukio la albamu.
Kuhusu hilo
Bado tunamuuliza Bwana.
takuja, litakuja na yeah.
Haleluya. Itakuja.
Ikija pia tutafahamishana.
Tutafahamishana.
Yeah.
Okay, sisi tunapenda matukio kama hayo na wala usitusahau kutupa kadi, tutafika maeneo kama hayo. Tunayapenda sana.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji wa Gospel Music Talk Show na mimi Nathanael Bampele, tulikuwa na dada yetu Rehema Lupilya ambaye amekuwa na kazi yake ambayo ameifanya sasa hivi na kuiachia, ambayo inaitwa Umwema. Ukiingia YouTube utaikuta kazi yake, lakini anakusisitiza kwamba usiache kusubscribe. Na mimi Nathanael Bampele ninazungumza kwa niaba ya wemusic, studio zetu ambazo ziko maeneo ya Ilala Boma, jengo la Mwalimu House floor ya 3. Ninasema hivi, usiache kutufuatilia kupitia katika Kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook kwa jina la wemusic, lakini pia zaidi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya wemusicpro ili kupata update mbalimbali za wasanii wa gospel ambao wanatembelea hapa studio. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.